Baada ya majina yao kupendekezwa na Gavana Fernandes Barasa kama mawaziri katika idara mbalimbali kaunti hiyo, sasa hatamu ya kupigwa msasa na kamati maalum iliyoteuliwa na bunge la kaunti ya Kakamega ikiongozwa na spika wa bunge hilo David Namathi ilianza rasmi leo kuwapiga msasa mawaziri hao. Wa kwanza kufika mbele ya kikao hicho ni mwalimu mstaafu Daktari Boniface Okoth ambaye aliteuliwa katika wadhifa wa katibu katika kaunti ya Kakamega, akihoji kuwa yuko tayari kuhakikisha kuwa wafanyikazi wa kaunti hiyo wanahudumu katika mazingira yaliyo mema.
Ile jambo nimeona hapa kwa serikali ya Kakamega County Government ni kwamba wafanyakazi wa Kakamega County Government wengi wao wamebaki katika grade moja kwa muda mrefu. Kuna wale ambao wamebaki kwa job group moja karibu kwa miaka 9. Na mimi nikikuja, background yangu ni mtu wa HR. Ukitaka wafanyakazi wafanye kazi vizuri, lazima wakuwe motivated, lazima wakuwe promoted, lazima tukuwe na career progression. So nitaangalia hayo mambo kwanza, ili nikianza kazi kama head of public service nijue kwamba wafanyakazi wangu wako motivated, wako promoted, they should not stagnate in one job group. Nitafanya kazi na County Public Service Board na EACC ili nilete ile inaitwa sensitization training. Wafanyakazi wajue kwamba, waelewe kwamba ukipatikana na kosa hili inatakana uadhibiwe kwa njia hii, so that kwanza tuwaelimishe kwanza, ndio waelewe wakifanya kazi kwamba wakihusika na mambo ya corruption yahitajiki kisheria.
Hatamu ya wengine waliopigwa msasa hivi leo ni Lawrence Omwaka aliyeteuliwa katika Wizara ya Umma na Utawala, Livingstone Imbayi akiteuliwa katika nyadhifa ya fedha na mipangilio ya kiuchumi. Wote mtawalia wakifika mbele ya kamati ya bunge hilo kujitetea na kujieleza mbona wapewe nafasi hiyo kama mawaziri kaunti hiyo.
Tumemaliza, tunangojea tu kwamba tuone matokeo yatakuwa yapi. Ikiwa nitafaulu, basi nitachukua kazi hiyo ya wizara ya wafanyikazi. Kwa hivyo tukiwa hapo tutaangalia yale mambo ambayo yako na ni yapi ambayo inaenda vizuri na yapi ambayo haendi vizuri, ili tuweze kurekebisha, tusaidiane ili tuinue, kwa sababu wafanyikazi ndio uti wa mgongo wa kiwanda ama kaunti ama hata serikali kuu. Ikiwa wafanyikazi watakuwa na furaha, basi kazi ya kaunti pia itaendelea, na kazi ya kaunti ikiendelea vizuri, hata wananchi wetu pia nao watafaidika.
Kwa hivyo ule ujuzi ambao nimekuwa nao utakuwa wa manufaa sana kwa kaunti ya Kakamega. Na mambo ya pending bills sio tu shida ya Kakamega County peke yake, ni shida ya kaunti zote na ni shida pia ya national government. Vile ninavyokuja, nitaweka maanani sana kwa kuweza kusuluhisha hilo tatizo kwa kuhakikisha ya kwamba tunaweka pesa kwenye bajeti ya kulipa zile pending bills ambazo tuko nazo na ambazo ni za ukweli, zimeangaliwa, kazi ilifanywa na zinastahili kulipwa.
Kulingana na spika wa bunge hilo ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati hiyo James Namathi, ni kuwa shughuli ambayo imeng'oa nanga hii leo itaendelea kwa wale wote walioteuliwa kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali zikiwemo za mawaziri na maafisa wakuu.
It's a very important exercise. It's grounded in the Constitution, our standing orders, as well as other laws of the country. We have to vet and confirm the suitability of each nominee before he or she can be appointed as the particular CEC for that particular job. After we are through with this exercise, we shall go on with now vetting of the other nominees for the positions of the chief officers. Chief officers will also be vetted by this house. After this committee does its work, it will present its report to the whole house, and this will be debated, and a final verdict will be reached by the whole house before now the names of those approved can be presented to His Excellency the Governor for appointment.
Mwenyekiti huyo vilevile ameweka bayana kuwa hakuna yeyote atakayesazwa kufika mbele ya kamati hiyo ili kuwapatia wakazi wa kaunti ya Kakamega afisa anayeweza kuwashughulikia ipasavyo.
We are representing you, the public, and it will be wrong for this house to unleash to the unsuspecting public a member who is an officer who is not suitable for that particular job. That is our job. We are going to vet. And it's not just a procedural issue. It is vetting, actually. It is very thorough, very comprehensive, and we shall come up with a verdict. If they will be rejected or some will be rejected, we shall ask His Excellency, the Governor, to bring us fresh names for vetting and eventually appointment to the committee. It's not an obligation that we have to pass all the names. No. If somebody has escaped the scrutiny of the selection panel that was there, and we find that is not suitable, we shall present that name. That is the law. So we'll follow that law to the very letter so that we give to the people of Kakamega County the right person for each particular position that has been proposed to be appointed for. First is a requirement of the Public Officers Ethics Appointment Act, which says that when somebody is assuming office, we have to know what is his worth. Now, the reason why we ask for that is very clear. We don't want a position where somebody has been appointed CEC within 5 years. When he leaves that 5 years, he has amassed a lot of wealth. He has now foreign accounts. He has to explain, he'll have to explain the difference because we know their salary. We expect that if somebody has been worth this much, at the end of 5 years, he should be within that range, at least considering his remuneration and his salaries at this particular time. So if we find that now there is a mismatch of what at the end of any particular period he actually has acquired, he'll have to explain not only to this house but also to other public bodies of the land. How did you acquire this wealth? So this is a stopgap measure given by the law, and we are following it strictly to ensure that everybody declares his wealth, and so that we are able to curb corruption. We don't want corruption in Kakamega County. We want to remain corruption free.
Ni kauli iliyoungwa mkono na kiongozi wa wengi katika bunge hilo Philip Maina na kiongozi wa wachache katika bunge hilo David Ndakwa.
Hatutaki kupatia watu wa Kakamega mawaziri ambao hawana ule uwezo, hawana mienendo mizuri. Kwa hivyo haja yetu hapa ni kuangalia kabisa kabla huyo mtu aapishwe na kuanza kufanya kazi katika kaunti. Nataka tuhakikishie wananchi wa Kakamega kwamba tutawapatia wale wazuri, na yeyote mwenye tutampata akiwa na doa, tutahakikishia kwamba hatutampitisha, tutapeana jina na tuulize gavana tupee jina lingine.
Na sisi tuko strict, tunataka tupatie watu wa Kakamega County wale watu wana uwezo, wana nia na wanaweza kuhudumia wananchi kwa ukweli.
Hapo kesho mawaziri wengine wanne wanatarajiwa kufika mbele ya kamati hiyo, akiwemo Benjamin Andama, Moffat Mandela, Penina Lungathu Mukabane.